Moyo wa upendo, kujali thamani, lakini pia kuheshimu uwepo wa mtu hauwezi ukaondoka hata kama umejikusanya ama umekutana na kundi kubwa sana la watu wenye ushawishi ama wenye roho mbaya kiasi gani. Siku zote mtu ambaye ana moyo wa heshima na kumheshimu mtu bado ataendelea kumthamini kila uchao na bado ataendelea kumuona ni moja kati ya watu ambao wanahitaji msaada wake hata kama atakuwa mbali na yeye. Lakini pindi ambapo watu wanakugeuzia migongo, kukusaliti, kuondoka katika sehemu ambayo mlitarajia kufika wote, ama kukuacha mwenyewe njiani, bado Mungu hawezi akakutupa kwa sababu bado ataendelea kupambana na wewe. Siku za hivi karibuni kumekuwa na sintofahamu kubwa sana, maneno yamekuwa mengi kuhusiana na Rayvanny Vanny Boy kutokana na yeye kuondoka WCB, huku ikizalisha maneno mengi sana na kila mara watu wakimzungumzia, wengine wakitaja kwamba anaweza akapotea kabisa au asiwe na nafasi tena katika muziki huu wa Bongo Flava. Lakini kama nilivyotanguliza kusema awali, Mungu bado hawezi akakuacha na hawezi akafanya uaibike kirahisi kama alipanga mafanikio yako. Ndicho kilichotokea kwa Rayvanny. Sasa leo naambiwa kikao kizito kimekaliwa kumjadili Rayvanny Vanny Boy kwamba ni kwa namna gani watadili naye, ni kwa namna gani atasaidika, ama ni kwa namna gani maisha yake yanazidi kunyoka. Miongoni mwa vitu ambavyo vimezungumziwa sana sana ni juu ya Babu Tale, ambaye huyu tunafahamu wengi kwamba ndiye meneja wa Rayvanny, mbali na kuwa ni official manager wa WCB, lakini pia alikuwa Bennett sana akimsimamia ama akisimamia kazi nyingi za Rayvanny. Nilikupa story kidogo ya Rayvanny katika moja ya video zilizopita kwamba Rayvanny katika harakati zake za kupambana kipindi hicho anajitafuta, moja kati ya watu ambao walikuwa jirani nao sana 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 alikuwa ni Babu Tale. Maana miongoni mwa vitu ambavyo vilimfanya Rayvanny akutane na Diamond Platnumz, kimojawapo ilikuwa ni kufahamiana ama kujuana na Babu Tale. Babu Tale ni moja kati ya watu ambao Rayvanny amepita kwake tangu akiwa mdogo kabisa, dunia bado haijamjua, akaenda kwa Mkubwa Fella, WCB baadaye, na mpaka sasa Next Level Music, akiwa ni moja kati ya watu ambao wanaweza akajitegemea. Sasa baada ya moja takwimu kutoka Rayvanny, pamoja na kuzungumziwa kwamba anaweza akadondoka akapotea, lakini bado takwimu zinamtambua na anaendelea kufanya makubwa. Ukipitia katika source ya YouTube Music Charts, leo hii wameachia listi ya wasanii bora kwa YouTube wa wiki, na Rayvanny bado ameendelea kukimbiza. Wasanii 10 bora wa wiki wa YouTube Tanzania ni kama wafuatayo. Namba 1 imeshikwa na Rayvanny Vanny Boy, ambaye huyu amezungumzwa sana kwamba anaweza akapotea baada ya kuondoka WCB, na moja kati ya vitu ambavyo wengi wanasema huenda vikawa vimemweka juu katika chati hii ni kutokana na wimbo wake, video yake ambayo imetoka hivi karibuni ndani ya hii wiki ya I Miss You ambayo alikuwa na Zuchu. Hii ni moja kati ya video ambayo watu wengi walikuwa wanaisubiri kwa hamu, kwa sababu ni ngoma ambayo ilikuwa ni pendwa kwa watu wengi, kwa mashabiki wa Zuchu, lakini pia kwa wafuasi wa Rayvanny Vanny Boy. Namba 2 inashikwa na Diamond Platnumz. Huyu haina doubt kwa sababu ameachia videos hivi karibuni, lakini kuna Oka ambayo imetoka bado, pia alikuwa ana mwendelezo wa kurelease video tofauti tofauti ambazo zinatoka katika EP yake ya 4. Hivyo imemfanya yeye Diamond Platnumz kushika namba 2 kule YouTube kwa kufuatiliwa zaidi na wadau tofauti tofauti, na moja kati ya mashabiki zao ambao miongoni mwa mashabiki zao ambao wanapenda kufuata kazi zao kule YouTube. Kumbuka YouTube ni moja kati ya platform ya muziki ambayo inafuatiliwa sana nchini Tanzania tofauti na platforms zingine. Namba 3 ni Harmonize, ndiye ameshika namba 3. Yeye amekuja kushika namba 3 kutokana na baadhi ya videos ambazo zimekuwa zikienea katika mitandao ya kijamii, lakini pia yeye mwenyewe amekuwa ni moja kati ya watu ambao wako busy sana, collaborations za kutosha, bado amefanya pia na Angela. Namba 4 ni Tundaman. Tundaman hapa nadhani wengi tunaweza kawa tunafahamu kwamba Badman ni moja kati ya video ambayo imekuwa ikifanya vizuri sana nchini Tanzania, ambayo amemshirikisha Harmonize. Badman ni moja ya ngoma ambayo imeenda vibaya mno na imeenda kuvunja ile record ambayo alikuwa nayo Tundaman, kwa sababu hii ni video ambayo imekaa on trending kwa muda mrefu, lakini pia iliingia on trending namba 1 ndani ya muda mfupi sana. Namba 5 ni Marioo. Marioo tunajua ana ngoma ambayo alikuwa na Harmonize, Naogopa, ni moja ya video ambayo imefanya vizuri zaidi na imeendelea kufanya poa katika mtandao wa YouTube. Namba 6 ni Zuchu, naye ameendelea bado kushikilia chat, na huyu ndiye anaweza kawa msanii wa kwanza wa kike kwa kufuatiliwa zaidi YouTube wa wiki ndani ya wiki hii ya iliyokuwa ikiisha, ambayo inaisha leo. Kwa maana hiyo Zuchu ndiye mwanamke pekee katika listi ya watu maana 5 bora yote imekaliwa na wanaume, lakini pia namba 6 akawa ni Zuchu, namba 7 akawa ni Angela, hapa wakakimbiza watoto wa kike watupu tena. Namba 8 akawa ni Mimi Mars. Kwa Angela tunafahamu Kioo ni moja ya video ambayo imefuatiliwa sana na ilishafikisha viewers zaidi ya milioni. Lakini pia Mimi Mars ana ngoma ambayo yupo na Marioo saizi inaendelea kufanya vizuri katika mitandao ya kijamii, pia anastahili kukaa hapo. Namba 9 ni Tekno Miles, namba 10 ni Kiss Daniel. Nadhani wengi wanaijua ngoma yake ambayo imekuwa ikifanya poa sana. Sasa maswali yameibuka kwamba pamoja na tetesi za Rayvanny kutokuwa vizuri, kutokuwa na story njema, maana kuna moja kati ya wadau wa muziki ambaye aliropoka kwamba Rayvanny anapotea saizi kwa sababu wameanza kumnunia, hawampi ushirikiano na staff mwingine kama hizo, lakini bado ameendelea kufanya vizuri. Na asubuhi nilishare na wewe moja kati ya video ambayo inamzungumzia Rayvanny ambaye alithibitisha kwamba ni kwa namna gani YouTube nchini Kenya mashabiki zake wamegoma kumwachia, wanaendelea kumpa support kubwa zaidi kwa sababu tayari wanaamini katika kitu anachokifanya na wamemfanya kuwa on trending siku 11 mfululizo nchini Kenya akiwa ni namba 1 on trending. So congratulations kwa Rayvanny Vanny Boy, jitihada zake zinazidi kuonekana na mashabiki zake hawajamtupa, wanaendelea kufuatilia kazi zake kadri inavyoonekana. Ni moja kati ya vitu ambavyo kiuhalisia tunahitaji kumpongeza, na kama kweli hawezi akazuiwa tumwache ili baraka za Mungu ziendelee kuwa naye. Lakini wengi wanamshauri Babu Tale kwamba asimwache mtoto, asiruhusu Rayvanny aondoke kabisa katika mikono yake, hata kama anafanya kazi na WCB, kwa sababu Rayvanny ni moja kati ya watu ambao wataondoka WCB peacefully, kwa amani kabisa, hivyo ushirikiano uendelee. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji juu ya mtazamo wa Rayvanny na vizingiti ambavyo amekuwa akipambana navyo, lakini bado anaendelea kunyosha na mashabiki zake wameendelea kuwa loyal kwa upande wake, huku wengine wanasema aliyembeba ni Zuchu, ndio ambayo watu wengi walifuata kwenda kuangalia video. Tuone video zitakazofuata kama watu wataenda kutizama. Guess what, jamaa na kismart chake, na kwenye overall tayari mara nyingi tunajua Diamond Platnumz namba 1, namba 2 ni Rayvanny. So mimi naamini bado ataendelea kufanya poa na tuendelee kumwombea zaidi na zaidi. Nini maoni yako? Acha comment yako hapo, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, kushare na ndugu jamaa na rafiki, na kuambia Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.